Muungano huu wa nchi mbili kati ya Zanzibar pamoja na Tanganyika ambao ulizaa Tanzania, leo ni siku maalum sana ambayo inaonyesha undugu na mshikamano tulionao kati yetu na wenzetu wa Zanzibar. Na maendeleo yetu yamekwenda sambamba na muungano huu, na kwa sababu hiyo tuna uenzi kwa maana ya waasisi Abeid Karume pamoja na Mheshimiwa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambao ni waasisi wa muungano huu. Na mwaka huu sherehe za muungano tunaziazimisha kiwilaya Tanzania nzima. Kila wilaya inafanya maadhimisho kwa matamanio na matarajio ya mambo ambayo tumekuwa tukitaka sana kuyafanya katika kila wilaya. Na sisi wilaya yetu ya Monduli kuna matamanio na matarajio mengi ambayo tulitarajia, tulitamani kuyafanya. Moja ya matamanio na matarajio yetu ilikuwa kwanza ni utunzaji wa mazingira. Hilo ndio lilikuwa jambo kubwa. Katika utunzaji wa mazingira kuna mambo mawili makubwa katika wilaya yetu. La kwanza ni usafi, lakini pia ni upandaji miti. Hayo yote ni mambo ya mazingira. Ukiangalia miti iliyopo unaona ndani ya miaka 5 au 6 ndio imepandwa miti. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani mlivyo na juhudi ya kutunza mazingira, na ndio maana tukaamua kuja hapa kufanya mfano katika vijiji vyote katika wilaya ya Monduli. Mpaka sasa tukishirikiana na wadau wametusaidia sana katika kuhakikisha kwamba tunapanda miti, tunapata miti na tunaendelea kuyatunza mazingira yetu. Nawashukuru sana wadau kwa niaba ya serikali ya wilaya na mkoa, asanteni sana. Sasa hivi tunafikia hatua karibu ya kupanda miti karibu 30,000. Ni hatua nzuri sana.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha sana shule ya msingi Lepurko ambayo leo ilikusudiwa kwa ajili ya zoezi la upandaji miti katika kuadhimisha siku ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Tuko tayari, tumekwisha panda miti sehemu kubwa kwenye eneo hili, na hapa kuna mashimo machache ambayo tutafanya zoezi la upandaji miti. Na kwa kweli pamoja na changamoto ya maji ambayo tunayo, lakini tunaahidi kwamba tutajitahidi kuendelea kutunza kama ambavyo mnaona hata hii michache tumehangaika pamoja na changamoto hiyo ya maji.
Tutaadhimisha siku hii ya Muungano kwa kupanda miti. Mbele yako tuko na watumishi wa halmashauri, tuko na wadau, na mpaka sasa hivi tumepanda katika shule 25, miche karibu 30,000.
Na tutaendelea na kazi ya kupanda miti kwenye mashule, lakini vile vile kwenye taasisi mbalimbali za serikali, mahospitali, lakini kwa wakulima na wafugaji ambao ndio wanachama wetu na ndio wakazi wa wilaya yetu ya Monduli. Kwa kazi yetu tutaendelea, na tunashukuru kwa ushirikiano wa serikali kwa kutupa kazi hiyo na ushirikiano ambao tunaendelea nao mpaka sasa hivi.
Hii kuwapongeza wakazi wa Lepurko kwa maadhimisho haya ya miaka 58 ya Muungano. Ni mambo mengi nchi yetu ambayo imefanya, mojawapo ni waasisi wetu wameweza kusimamia shughuli mbalimbali za maendeleo, na sisi kama leo hapa Lepurko basi tunaenzi moja ya shughuli hizo katika utunzaji wa mazingira.
Namna njema ya kuenzi muungano huu ambao una miaka 58 ni kuhakikisha kwanza mnasoma kwa bidii na mnafaulu kwa kiwango kikubwa masomo yenu. Nategemea kabisa kwamba namna ya kuenzi muungano huu tupate A nyingi, tupate B nyingi.